Uislamu hapa ulipo kuupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo Waislamu kukaa tu inshallah inshallah inshallah, namna gani bwana? Lazima kufanya kazi bwana, hatuwezi kukaa tu hivi hivi. Uchumi umezungumzwa sehemu chungu ndani ya Qur'ani, Mtume ameubainisha, masahaba wameueleza sana, kina mama wameshiriki sana katika uchumi. Mama Khadija alikuwa anafanya biashara kwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamtuma, anakwenda Syria, anakwenda wapi, biashara. Sasa sisi tufanyeni biashara, tuanzisheni kila fursa, kila jambo linawezekana, alafu hakuna kazi duni. Unajua zamani hapa tulikuwa tunakaa, wakina mama watengeneza mandazi wanaonekana duni. Baba yule mama anatengeneza mandazi, kwa maana kwamba ni mtu duni sana, ndio maana anatengeneza mandazi. Anaonekana bora ni yule ambaye kaajiriwa. Yalikuwa mambo ya zamani kabisa, watu hawafahamu kitu kinachoendelea. Sasa akiuza mandazi atapata nini? Si atapata pesa? Na wewe unayepata mshahara utapata nini? Si pesa na uko pesa, tatizo nini? Tatizo ni nini? Kina mama watengeneza mandazi, watengeneza nini? Mimi siku zote nawahimiza wakina mama, jamani, tengenezeni hata mandazi ya nazi. Maana yale mandazi ya kuvuta hutapata mtu, lakini mandazi ya nazi tapatikana watu watanunua mandazi, watafanyaje?
Asaliwe Mtume.
Kujifunza upishi, hata wanaume wataka kujifunza upishi. Mimi kwetu, nyumbani kwetu, babangu alikuwa mpishi, ni shekhe, lakini anapika sana. Mamangu usiseme balaa, akipika wali wewe ucheze mpira unachezea hapo hapo, hutaki kwenda mahali popote, kwa mambo yanayosikika kule ndani jikoni. Mamangu, mama zangu wote balaa, dada zangu balaa. Mimi mwenyewe mpishi pia napika sana. Ndio nikapika maandazi hapo ukashangaa. Sasa tufanyeni kazi tupate uchumi, tuendeleze Uislamu.